Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Msimamizi wa huduma kwa watu wenye virusi vya ukimwi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ilala ya Amana jijini Dar es Salaam, Dr. Shani Mwanuka amesema licha ya serikali kuongeza nguvu ya uhamasishaji katika upimaji wa virusi vya ukimwi kwa wanaume, lakini bado mwamko umekuwa ni mdogo, jambo ambalo linasababisha maambukizi mapya kuendelea kuwepo. Akiongea na Kurasa jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum, Dr. Shani amesema wanawake bado wamekuwa mstari wa mbele kujitokeza kwa wingi katika hospitali hiyo kupima virusi vya ukimwi, na hivyo ameshauri kuandaliwa kwa mbinu mbadala ambazo zitasaidia wanaume kwenda kupima.
Bado kina mama wanaonekana wana mwitikio zaidi, na ndio maana serikali pia imeongeza nguvu kwa kina baba nao waweze kuja kupima.
Dokta, nafikiri ni kwa nini wanaume wamekuwa wazito kupima ukimwi?
Ni ngumu kulielezea kwa ujumla wake, ingawa ukimtizama mama kama mama unaweza ukasema labda ni mzoefu au ile tamaduni tuliotoka nayo huko, mama kwenda kliniki, mama kuuguza mtoto, mara nyingi ni huduma ambayo alikuwa anaitoa yeye mama zaidi na baba anafanya shughuli nyingine, ambapo serikali pia sasa hivi mtazamo wake unashawishi mama na baba pia waweze kupata huduma kwa pamoja, hasa wakati wa ujauzito na mpaka kumpeleka mtoto kwenye kliniki na huduma zingine, ambazo sasa kumrudisha na baba naye apate mazoea ya hospitali. Labda hilo tunaliona, lakini sioni sababu nyingine kwa nini wanaume wasifate huduma, kwa sababu athari haina tofauti kama huyu ni mwanamke au ni mwanamume.